Kwa dhati ya moyo wangu shukuru serikali, lakini mshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Mifugo. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kwa maana ya kuhakikisha kwamba kuleta hizi ng'ombe kwa wafugaji na utaratibu uliowekwa wa kuwapa wafugaji wenye ng'ombe maeneo yao ili kusudi wakazalishe na wakawape majirani zao na marafiki zao. Nia ya Mama Samia, nia ya Dr. Samia ni kuhakikisha kwamba watu wamepata mifugo iliyo bora, mifugo ambayo itakuwa na nyama nyingi, lakini pia tukapata na maziwa, lakini tukafuga vizuri. Sasa ushauri wangu, kwa sababu nia ya Dr. Samia ni nzuri na yeye anataka wananchi wake wapate ufugaji wa kisasa na mzuri, hao wanayepewa hizi ng'ombe, ushauri wangu ni kwa sababu wako hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wazingatie sasa, kwanza waione nia ya serikali ni njema sana. Nia ya serikali ni nzuri, imeamua kufanya jambo jema, na hizi ng'ombe zikaonyeshe tija ya kusudio lililokusudiwa na Mheshimiwa Rais. Kusudio la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba watu wote wamefuga kisasa na ng'ombe nzuri, wamepata ng'ombe za kisasa ambazo zinaweza kuwa na maziwa na ng'ombe ambazo zinaweza kuwa na afya, na baadaye tukapata soko la huko nje. Kwa hiyo amekuja na falsafa ambayo kwenye wafugaji ni nzuri. Sasa ni vizuri na nyinyi msiende kwa wachoyo. Mwanzo mkachukua ng'ombe ukafika nyumbani ukasema hii nimepewa mimi, hii ng'ombe sio yako wewe, ni ng'ombe ya serikali. Wewe ni dhamana ya kuilinda, wewe ni dhamana ya kumpa jirani yako kama alivyokupa Mheshimiwa Rais, na wewe ukampe mwenzako ili apandishie ng'ombe zake, ili tupate kizazi hicho kizuri. Nia ya serikali na wewe ulioipewa zifanane. Zikienda kupishana, ukisema bwana, hii ng'ombe mimi nimepewa mimi sikupi, unaanza kumkodishia mtu tena gharama ili aje apandishie, hiyo sio nia ya serikali wala si dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi kabisa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa namna utekelezaji wa ilani ambavyo mnafanya na namna ambavyo tulielekeza kwenye ilani kwenye masuala ya mifugo, mnafanya vizuri. Kupongeze wewe, nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Hassan oye!
Oye!
Dr. Mpango oye!
Oye!
Mheshimiwa Majaliwa oye!
Oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Manyoni pamoja na wafugaji tulioko hapa, kwanza hongereni sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na kuhakikisha kwamba mazingira yetu bado ni salama, lakini pia shukrani nyingi ziende kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyojua kwa awamu zote zilizopita, nikiangalia wote umri wenu mmetesti awamu zote, kuanzia awamu ya kwanza mpaka ya saizi, labda wachache tu, labda huyu mwandishi wetu wa habari ndio huenda awamu ya kwanza hakuiona, lakini na imani wengine wote awamu zote mmeziona, na kumekuwa na mwendelezo wa serikali, na ukizingatia hata sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, bado tuko kwenye sehemu muhimu ya kuhakikisha kwamba serikali inajipanga na kuwafikia wananchi.
Tumeiona.
Serikali ya awamu ya sita kama mnavyojua imejitahidi sana kushusha fedha chini, na hata mkiangalia hapa sasa hivi tunapewa haya kwa ajili ya, na mkiangalia hata zamani iweka yenyewe, yani mbegu ile ya hata sheria za nchi zinapiga marufuku kuona inaitwa incest. Huwezi ukamwoa dada yako mjomba wako, la sivyo unaharibu mbegu ya nini ya ukoo. Na hata ukienda kuoa wale wajomba watasema unaenda kuoa hiyo mbegu, unatuletea mbegu gani? Inadumaa eh? Hata ile kuoa tu wanasema hilo kabila usioe au usifanye kwa sababu unadumaa. Hata hapa akina mama mlioko hapa wakiangalia hivi wanasema heri kachukua huyo na huyo ndo nikazaa naye. Pata unajua kabisa hapa naenda kupata iliyo bora. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha kisayansi, ng'ombe anakwenda mpaka kilo 500, yapo mpaka yanaenda tani 1. Lakini sasa hivi ng'ombe tulionao kwenye nchi yetu, tuna makundi makubwa ya ng'ombe, wengi hawazidi hata kilo 150. Unaona? Ndio maana hata leo watu wanasema anaweza akaenda kuchungia ng'ombe hifadhini, kwa sababu simba hawezi kuwa mnyama dhaifu mdogo.
Wanawaacha tu kwa sababu hawajafikia ule uzito. Unaona? Simba tu mwenyewe mmoja ana kilo 160. Unaona? Sasa atendaje kuwinda king'ombe cha kilo 70? Mtaalamu wetu anatuambia ng'ombe wetu wameshafika, unapeleka buchani kilo 70 tu za ng'ombe. Sasa kama umenunua ng'ombe huyo milioni au 800,000 au 700,000, kilo 70, kilo ya nyama ukitoa mifupa na ngozi unabaki na kilo ngapi? Si 50. Utauza nyama shilingi ngapi ili urudishe hela yako? Kwa hiyo ni ngumu. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kutusaidia kutupa mbegu bora za mifugo, kuhakikisha sasa hapa tutapata ng'ombe watakaozaliwa. Sasa ndugu zangu, msitegemea madume kutoka Kenya. Rais alikuja akatuambia nawaletea madume, tutakuwa na ng'ombe wakubwa wakubwa usiku mchana muone ng'ombe wakubwa, sio rahisi. Kwa hiyo kama mtaalamu alivyotuambia, itabidi tusubiri 3 mpaka 5 ili tuanze kuona nini matokeo, kwa sababu si lazima pandane kubebe mimba, mimba nayo ikae tumboni sijui miezi 8 9, alafu ndo azae kanyonye, ndo baadaye uone nini matokeo. Kwa hiyo hilo tukubaliane kuwa wavumilivu, tuwe na subira, baadaye tutafanya nini? Tutaona matokeo yake. Lakini zaidi ya hayo, ukiangalia ni serikali kwamba imejifunga mkanda kuhakikisha kwamba inawafikia wananchi wake vizuri. Ng'ombe borani 20 ni gharama kubwa sana, na hapa ni kijiji kimoja, na Tanzania tuna vijiji zaidi ya 20,000. Sasa hebu ufanye hiyo ng'ombe mmoja hapo karibia, tuchukulie mfano milioni. Ukichukua hiyo gharama yote zaidi ya milioni 22 zimeletwa hapo. Ukifanya milioni 20 mara 20,000, unaongelea kwa hiyo zaidi ya bilioni 200 ambazo zimetumika na serikali kama kufikisha kwenye kufikisha kwa kupata mbegu. Sasa niwaombe ndugu zangu, hii mifugo ambayo imeletwa ya mbegu itunzwe vizuri. Wanyaturu wanakaa msemo tulikuwa tunaambiwa zamani na wazazi wetu, wanasema mwenye ambaye unajua asili yako kamsemo eh? Si ndio? Mnajua asili yako kamsemo, hadithi yake, unajua hadithi yake
Naifahamu. Nasifahamu lakini
tuliambiwa hivi. Sasa msikasirike, sababu mimi ni Mnyiramba, msikasirike. Lakini mwanamke wa Kinyaturu alikuwa akipika, anachukua chakula chote anampelekea mwanaume ili ashibe. Alafu mwanaume anakula, anafika sehemu anakadiria, hiki sasa kitamtosha mke wangu na watoto, ndo anafanya nini? Anawarudishia jikoni, wanaenda kula.
Wanakaa wanasubiria mpaka wale kwanza wamalize ndani.
Wakimaliza wanaume ndani, wakina mama wanakuja kufanya nini? Kula. Sasa baba anatakiwa akadirie mapenzi na mke wake. Kwa vile vipaja vizuri vizuri baba havipakui nini. Unaona, wanakula wakimaliza anarudi. Wakila chote wakimaliza, yule mama anarudi kwao. Wakimuuliza mbona umerudi nyumbani, anasema mwenye ambaye nemo lako. Unaona bwana? Kwa hiyo sasa kwamba mume wangu mchoyo, ili ukamtoe kule lazima ulipe njogo.
Mzee wangu mchoyo.
Unaenda unapeleka mbuzi, ndio mkeo anarudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo mwanaume alikuwa anafundishwa kuwa na kiasi. Yale ni mafundisho. Unaweza kuona kama ni utani, lakini mila ilikuwa na mafundisho. Uwe na kiasi. Ukumbuke una mke, ukumbuke una nini? Una watoto. Kwa hata ukitoka nyumbani, wewe unaona kama ni hadithi ya kula. Lakini mwanaume wa Kinyaturu alikuwa akienda sehemu yoyote, hata kama amesafiri, akipata kitu cha pili anawaza na nyumbani, kwamba nachukua hapo kidogo hiki na watunzia na nyumbani nitaenda nao. Ndio maana alikuwa akirudi anarudi na zawadi, sio kama mgogo wala msukuma. Ndio jamani. Kwa hiyo tumeletewa madume, na ukiangalia hata mbegu zao ziko vizuri. Ukilinganisha Wanyaturu na Wagogo utaona tofauti, kwa sababu wote ni watani zangu huku. Nikienda kwa mama zangu na watani Wanyaturu, nikienda kwa baba zangu na watani Wagogo. Kwa hiyo wote na wamudu. Kwa hiyo tumepewa hii mitamba, tumepewa kwa ajili ya kupandisha ng'ombe katika maeneo yetu. Kwa wale ambao watakuwa wamepewa, haimaanishi kwamba ni ya kwako peke yako. Sawa sawa jamani. Lengo ni kwamba haya madume yalishwe vizuri, yafikie ule ubora wake, yaruhusiwe sasa kujitanua. Kama hapa kwenye kijiji Kwenye mazizi yote. Kwa akija jirani yako kuwazima ni azime dume kidogo likapande kwangu, usimfanye nini? Usimnyime. Tumeelewana jamani? Kwa sababu lengo kubwa la rais wetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata akiba ya nyama katika nchi yetu na tunaendelea kupata nyama bora kabisa, na wale wanaofuga wapate kwa nini? Kwa tija. Na maafisa gani wetu? Nilikuwa nafika hapa nikuuliza, bwana, mbona watu unajua sasa hawajabadilisha vizuri. Hawa ng'ombe wametolewa na Mheshimiwa Rais kwa faida ya wananchi. Kwa akili zako zote ulizosoma shule, digrii zako zote lazima uziwekeze kwenye hawa ng'ombe. Lazima ukague, uwafundishe, uelimishe hawa wakulima namna ya kuwalisha ili malengo ya Mheshimiwa Rais yafikiwe. Umeelewana ndugu yangu? Yaani sio kwamba unakuja unawabwaga hapa ni ng'ombe tu wa kawaida huyu anafuga. Hawa ng'ombe sio wa kawaida. Hawa ng'ombe ni wa nani? Sasa ukifanya uzembe ndugu yangu, Mheshimiwa Rais atakupitishia utukufu wake mbele ya macho yako. Unasoma Biblia eh? Unasoma eh? Musa aliomba muone Mungu. Nabii Musa unamfahamu? Alimwambia wewe kila siku tunaongea sijawahi kukuona. Leo njoo nifanye nini? Akamwambia hakuna aliyeniona akaishi. Ila kwa sababu umeomba nitapitisha utukufu wangu mbele ya nini? Ya macho yako. Ujue kwamba huyo unayetaka kumuona anafanana nani. Musa akasema sawa. Kwa baadaye akaanza kuona mawe yanatikisika, nini vinataka kuwa miti hii inatikisika. Akapiga mawe akasema ishie huko huko.
Inatosha.
Inatosha, usije, ishie huko huko.
Hiyo kwa wakati limetosha.
Ndio bwana eh? Kuna shehe wangu mmoja nilikuwa naongea naye akaniambia katika mafundisho ya Uislamu hawa wako kwenye mfumo, kuna maruhani, kuna malaika, mitume, si ndio? Sasa siku moja akawa anasema, kwani hao wana, akasema kuna baadhi ya vitu huwezi kuviona wala kutamani vitu. Akasema kwa mfano ukisema kwamba unataka kuonana na mahuda, akishuka akakuta ulichokupitia ni kitu cha kijinga, unaweza ukaugua hata miaka 3. Kwa hiyo huyo haonekani kiurahisi. Kwa hiyo ndugu yangu, nadhani kwa hiyo mifano umenielewa kwamba hawa ng'ombe wametolewa na nani?
Nimekuelewa mheshimiwa. Mheshimiwa Rais.
Usimlazimishe apitishe utukufu wake mbele ya nini? Ya macho yako. Kwa hiyo uwatunze. Umesoma mifugo, unajua wanahitaji kula nini, na unajua kabisa dume la mbegu. Na bahati mbaya umesema Mwita umetoka mkoa Mara, si ndio?
Ndio.
Mkoa Mara kuna hifadhi ya Serengeti.
Ndio.
Manyoni kuna hifadhi za Muhesi na nini. Kwa hiyo unawajua simba.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Simba, wewe sio mgeni kwenye nini? Kwenye simba. Masimba majike yakitaka kupandwa huwa yanaenda kuwinda nyama ambayo imenona, na mara nyingi wanawinda nyati kubwa, wanamwekea dume, anakula mpaka anashiba, wanampa kama siku mbili, anakuwa amefanya nini? Amepata. Kwa hiyo hatutegemei haya madume yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais yawe dhaifu, na tutakuja kukagua mara chama tusaidie sana viongozi wetu wa ngazi ya chini wapo, katibu, mwenyekiti. Maeneo ya sasa sijui utakumbuka ulisema, ila tunaomba usijali mwenyekiti.
Na nakumbuka. Nimesema hivi. Hamna shida.
Haya.
Kwamba pamoja na mambo yote mazuri, lakini kwa mfumo walivyofanya utafiti wakaona kwamba mahali gani kunahitaji ng'ombe kama hizi, wamefanya jambo ambalo utafiti huo lazima uheshimiwe. La kwanza, sababu gani uheshimiwe? Wamepeleka ng'ombe Sanza kilomita 112 mpaka 13 kutokea Manyoni. Maana yake wanaona kabisa kuna mbegu inakwenda kuachwa kule. Ukitoka pale unarudi sehemu ambayo heka, nimeona watu wa heka wako hapa. Na wenyewe pale kuna zaidi ya kilomita 60 kutoka Manyoni. Kwa hiyo maana yake kuna mbegu zinakwenda kuachwa pale. Lakini hapa kuna watu wa Manyoni kama unavyomwona wanatoka Manyoni. Lakini kuna watu kutoka Chikuyu, kuna watu kutoka Muhalala, kuna watu kutoka Kintinku. Maana yake ni kwamba hii eneo lote la bonde la Ufa linaenda kukutana na mbegu hii. Sasa kama maelekezo ulivyowapa, Na kwa sayansi na kwa jiografia jinsi ilivyo na utafiti uliofanywa, kwanza walifanya vizuri kuliko wangeziweka kwenye kijiji kimoja, kuliko wangeziweka kwenye kata moja, lakini wamesambaza zaidi ya kata kama 7 mpaka 8. Maana yake kila mahali wanakwenda kupata hizo mbegu. Sasa ni kazi ya hawa wenzangu waliodhaminiwa. Wa dini ya Kiislamu wanasema kuna mtu ambaye ukimwamini unatakiwa kuaminika. Kuna watu wengine ukimwamini haaminiki. Yaani unamwamini haaminiki. Akisema anasema uongo. Yaani hasemi ukweli ukimwamini. Yaani kila kitu ahadi hatimizi.
Hatimizi.
Kwa hiyo mimi dhamira ya serikali imeshatimiza ahadi yake. Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake. Wizara ya Kilimo imetimiza ahadi yake. Sasa sisi wananchi ambao tuko huku chini sasa, na sisi lazima tutimize ahadi yetu ya kwenda kuwapa wenzetu ili waweze kupandisha na wao. Lakini zimewekwa hereni. Huyu afisa gani wa kwako uko naye hapa, umemwelekeza vizuri. Na mimi nishauri tu kwamba kama ulivyoelekeza pale pale, afuatilie kila ng'ombe, asikae mwaka mzima yaende miezi 6 hajafika. Baada ya miezi 3 afike kuangalia ng'ombe ya Dr. Samia.
Labda hapo mwenyekiti, tuboreshe. Tutahitaji tuwe tunapata ripoti, taarifa ya ng'ombe kila mwezi mpaka pale tunapojiridhisha.
Zimeshaanza kuzalisha.
Sasa tumeanza kuzalisha. Kwa hiyo kila mwezi hao ng'ombe 20 zinaandikwa, ng'ombe mwenye hereni namba hii yuko sehemu fulani, anakula vizuri, uzito umeongezeka kama mtoto anavyoenda.
Yaani ni muhimu sana.
Umeelewana bosi?
Uko sahihi kabisa mzee.
Yes, kila mwezi.
Sababu hii ng'ombe Mheshimiwa C, hii ng'ombe ni nzuri. Na hii ng'ombe ikipata lishe vizuri, mwakani inaanza kupanda. Na maana yake hapo ulichokuwa unakizungumza swala la lishe ni swala sio utani. Ni swala la muhimu sana. Hii ng'ombe anataka mshudu. Huyu ng'ombe anataka pumba, huyu ng'ombe anataka nyasi zilizo laini mbichi wakati mwingi. Utamfaidi huyu ng'ombe, utamfaidi yeye mwenyewe, hata kumtizama tu utaridhika na hii ng'ombe. Hii ng'ombe nadhani sasa hivi inauzwa shilingi milioni 2, milioni 3. Huyu anajua. Nilinunua mimi ng'ombe kama huyu mmoja, yule ambaye milioni 2 laki 2 kwa ajili ya kuja kupandisha ng'ombe hii. Nilipopandisha nikamuuza. Sikuendelea kwa ni dhamana kubwa sana na ni hazina kubwa sana. Lazima tuiheshimu sana. Lakini anataka mashudu, anataka pumba, anataka na nyasi ambazo lakini kuogeshwa. Huyu ng'ombe huyu msikae mwezi mzima. Huyu ng'ombe ukitaka kufaidika naye kila baada ya wiki kumuogesha.
Kwa naomba niongezee hapo. Kwa hiyo hao wote unaowapa uwatengenezee SOP ya kutunza huyu ng'ombe.
Kumuogesha.
Nikisema SOP unanielewa? Standard Operating Procedure, utaratibu, menu kama ile ya hotelini. Sawa? Kwamba huyu ng'ombe baada ya muda fulani mfanye hivi, asubuhi atakula hivi. Huyu ni dume la mbegu. Dume la mbegu lazima, yaani lazima uandikie formula. Nyasi anakula kiasi hiki, hivi hivyo.
Na ukifanya hivyo, ukija pale bahati tuna hadi kuja kwangu
Kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kitendo alichokifanya cha kutuwezesha kutupa heshima wafugaji.
Kitu chake.
Kwa kweli namshukuru sana. Napenda kumshukuru waziri wetu wa mifugo naye pia na washukuru wote viongozi wa serikali wote ngazi ya wilaya. Ninapenda kuwashukuru sana. Sisi tumeheshimishwa kwa kitendo, lakini tusiote mapembe tukasema hii ndio nini. Wanyenyekevu, tuwe watiifu. Kwa kitendo hiki tutampa heshima kubwa sana mama yetu Samia, na malengo yake yatatimia, kwa sababu siku zote mtu anayewaza mema, kukuwazia mema, mtu kama mimi ananiwazia mema ninufaike. Maana nikipata hata milioni 20 nitawaza kukumbuka hata nimrushie ya vocha, siwazi. Sasa mtu anayekuwazia mema, huyo mtu mheshimu sana, tunamheshimu, tunampenda mama yetu kwa mawazo haya. Sisi ni wafugaji, tumeanza kufuga siku nyingi, hatujapata ndo hivi tu, hatujapata ng'ombe bora wenye uzito. Na dunia sasa hivi ni ya ushindani, natakiwa tuwe na nyama wanene ili nipate kipato kikubwa. Sisi tunapata kipato kidogo, hata vijukuu tunavyowekezwa hapo wapita soma. Kwa hiyo ninamshukuru sana mama yetu Samia, nashukuru viongozi wote wa serikali, nashukuru pia viongozi wa dini waendelee kutuinua. Yaani hii ni wilaya yetu iendelee kuinuka kiroho, kiafya, kiuchumi, tuboreke. Namshukuru sana, namshukuru sana viongozi mkuu wa wilaya, asante sana.
Asante.
Mwambie mama kama unakula.
Kila mtu sio kwa haina Kongo. Haina Kongo. Haina Kongo. Kwa watu pale anapeka.